Mimi nilikuwa mwenezi wa wilaya ya mjini, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wakati wa rafiki yangu mwenyekiti wa mkoa aliyeondoka sasa hivi kuna mwingine, mbunge wa Raha Leo, mbunge wa jimbo la Kwahani, hata siku moja hakuja kufanya uchaguzi wa shina, tawi, jimbo, wadi, mkoa, mpaka ngazi ya mkoa hakuja hata siku moja. Tunakutana Dodoma na mchagua rais, tunakutana katika majimbo akiomba ubunge, yeye kachukua nafasi mara tatu, si kuchukua ubunge. Yeye akija anaacha pesa, anatoka kwenda zake, anaachia watu wa miundombinu waende mbio, yeye mwenyewe ashughulike kabisa. Mie mwenezi wa wilaya hii na ushahidi wa kutosha, akiutaka hata popote twende, nitathibitisha. Alafu leo mtu unampa miko anasema anataka uongozi, anachukua nchi. Tumesema tukaonekana wapumbavu, lakini leo tunavuna tulichopanda. Wananchi wenyewe hamu yetu, lakini kukosa mara moja haina tatizo, kurudia kosa ndio matatizo. Miaka 5 inakwisha. Katiba ya Chama cha Mapinduzi wala katiba ya nchi haijasema kwamba head of state atawale miaka 10, hakuna kwenye katiba. Haya ni ridhaa ya wananchi, na wananchi ni ridhaa ya chama. Chama cha Mapinduzi kikiwa makini itakuwa kama Idris Abdul Wakili katawala miaka 5, bwana utupishe njia, tutafute rais ambaye atatufaa. Mimi nasema hilo mpaka kwa mdomo, nasema wazi wazi, mimi kama Baraka, yeye sikumpa kura na kwa tabu nkalazimishwa ndo nikapiga kura. Na nilifanya nini? Nilikiheshimu chama tu, lakini ili kutuwekea mlango wazi. Miaka 5 ikisha bwana tutafute rais mwingine, lakini sio suala la visiwa. Mwakilishi wa Tumbatu kishamaliza hoja, Haji Omar Kheri, mimi nampongeza na muunga mkono asilimia 100, 150. Hivi visiwa sio mahali mwa kuwekeza humu. Chumbe leo kaekeza kitu gani? Huyo aliyepo hajatosha. Wanatakiwa Wamanga waje wachukue visiwa hapa watutawale kwa mlango wa nyuma. Watu hawana malengo kutaka kutuele sisi. Kwani Mzee Karume kajenga majumba yote yale ya Michenzani, alikodisha visiwa? Mbona kaweza? Mzee Karume alifanya nini mpaka kajenga? Alikontroli mchele, sukari na unga, watu wale kwa ration, na akawauzia baskeli waende wakajenge mashamba. Leo tunavichukua visiwa tunaleta wageni wa kodi. Kasema Haji Omar Kheri, leo tunakodisha kisiwa cha Chumbe. Je, imekuja imeonekana pale kisiwani pana mafuta, tunataka kumhamisha yule, tutamhamisha vipi? Na tushamuuzia kile miaka 90 au miaka 33, miaka 66, kwa sababu ile hatumkodishi, tunamuuzia. Mtu atakodi miaka 66 mahali wapi? Mpata kuona mtu kukodi mahali miaka 66 tutasema tunamkodisha. Mtu anakodi kodi ya mwaka, mbona Michenzani watu hawakodishi miaka 66? Mabloki ya Mji Mkongwe watu hawakodishi miaka 69. Lini umeona mambo? Hii ni njia ya hada kutaka kuiuza nchi kwa mlango wa nyuma. Hicho hata kama atasema atoke moto mdomoni, ule ni utapeli, tunadanganywa. Hatutaki wananchi visiwa vyetu vikodishwe, hatutaki. Tumenavyo miaka chungu mzima. Watu wengi walikata kama walivyokataa Tumbatu. Kisiwa Panda wamesema si hatuhami, wana makaburi yao na kila kitu. Kuna project ya majumba makongwe. Hii mamlaka Mji Mkongwe, Serikali ya Mapinduzi Unguja si mali yake. Hii imewekwa katika kimataifa, UNESCO wameweka kama huu ni mji wa mfano, na waleta madola kila mwaka kumaintain na kuuendeleza. Turudi nyuma kiasi miaka 10 kabla Beit Tayebu haijavunjika. Tuulize dola ngapi zimekuja hapa ili majumba kama yale yatengenezwe kabla hayajaporomoka. Mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe nilisema pale mie baraza la wawakilishi. Hivi sasa hivi kurugenzi ya manispaa Wakurugenzi watatu washaondoshwa na sasa hivi aliyepo ni kaimu. Mpaka leo hakuna mkurugenzi mamlaka mji Mkongwe. Huyo mwanamume aliyeko pale ana kaimu. Mwanamke akakaa miezi 5 sijui miezi 6. Yule mama kamuulizeni, nilimwendea mimi nikamwambia, sikiliza mama, wewe unawekwa hapa mkurugenzi mamlaka mji Mkongwe, unaambiwa tu ukae hapa, huwezi. Kuna watu wanamtumia rais kwa kuchukua majumba mji Mkongwe kwa maslahi yao, na wewe huwezi kuzuia. Hata ukikataa kesho utafukuzwa. Yuko wapi leo? Kishaondoshwa yule mama, kae kwa mtu kaimu. Lakini ndio kwanza Muzamili majumba ya mji Mkongwe anayachukua akijenga, na anapitia huko huko Ikulu, pamoja na jumba lilikuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati, kwendea pwani kule Tembo Hoteli, le jumba lile. Mkubwa mmoja huyu Muzamil kafanya mpango, kuna jumba kule karibu na uhamiaji, kiwanja kile cha Maparisi, wenyewe wamehama katika nchi, siku nyingi hawapo. Ile eneo ni kubwa sana. Boda na ili Hussein Mwinyi kiwanja chake kile alinunua siku nyingi, kajenga pale, pana nyumba sideways Maisara kule. Nyumba ile kapewa Muzamil. Alipokushamilikishwa kazunguka kurukuchu, kafanya agreement na head of state, wamebadilishana. Bwana mkubwa Muzamili kampa bwana mkubwa kile kiwanja, yeye kapewa lile jumba lililokuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati. Unaona hiyo urafiki huo. Sasa hizi project zinafanywa kimya kimya, lakini wananchi tunajua tukifanya. Mnyonge akiitaka kama ile hapewi. Leo hapa kuna muhindi mmoja amehodhi kampuni kubwa ndio inayojenga miradi mbalimbali inayozungushwa mabati. Mi mwenyewe nimekwenda Jumbi kwenda kutizama panapotupajaa pale. Hebu mtu mwenye hekima na busara ajiulize kwanza, pale penye Jumbi pale palikuwa na majabali makubwa yamechimbwa udongo na mawe na mada mengine yote kutengeneza barabara ya mjini Fuoni. Ile project ile imechimbwa pale, pakawa na handaki na shimo kubwa. Awamu ya kabla Dr. Shein ikaagizwa manispaa watoe taka za mjini zote kwenda kuzitupa pale. Pametupwa taka pale karibu miaka 15 mpaka 20 imetupwa pale kufukia lile jaa. Na taka zile hazikutupwa bure. Magari ya manispaa yakikosti petroli, magari ya manispaa yakikoti wafanyakazi, na huku mjini kulikuwa na wafanyakazi wanaozisoa zile taka wanazitia ndani ya gari kuzipeleka kule. Ni gharama, hebu tuifanyie gharama kwanza, muda ule wote taka zile na wafanyakazi waliokuwa kusanya pamoja na petroli na magari yaliokuwa na spare, ilikosti kiasi gani kwanza kuzisomba taka zile kwenda kuzitia katika shimo lile? Hazikwenda bure pale wala hazikwenda wenyewe. Kama hilo halitoshi, sasa hivi tunampa contractor achimbe pale, atoe zile taka zote shimo lile. Nimekwenda mie juzi juzi pale, contractor anasema hapa nilipofika sasa hivi zikatoa taka, ilinyesha mvua pale, watu wale wakatengenezewa soko Jumbi kule nyuma kwenye tope. Nimekwenda ulikuwa usubutu kufika kule kwenye tope, ile soko ile ambao wanaondoka barabarani waekwe nyuma kule Jumbi. Hebu mtu aende akatizame jamani, tusidanganyane. Mimi mwenyewe nimekwenda. Siku za mvua tope haziendeki, vitu vinauzwa karibu ya bure, vinashindwa kununua. Ndizi, mapatient, zinaoza. Watu, hakuna mnunuzi. Contractor kimeingia kijiko ndani ya shimo, nenda ukatazame, mimi picha nayo nilipiga. Kimeingia ndani ya pale kwenye shimo katika kutoa taka. Anasema kukitoa kijiko hichi tu kilichokwama hapa itamkosti hajui kiasi gani. Na pale alipofika anataka malori 10 afanye kazi kwa mwaka mmoja au miezi 9 kwa kuchimbua, kutoa taka kwenda kuzitupa mahali pengine, ili apate nafasi Jumbi paweze kutengeneza soko. Ashtakiwe, alipishwe ile kodi, alipe kwa mujibu wa sheria na kanuni. Na ukifika ukithibitisha kwamba wewe umekosea, huwezi kuwa mbunge wala mwakilishi wala waziri, kwa sababu miko ushaipoteza tayari, wewe unafukuzwa katika chama. Na ukifukuzwa kwenye chama ushapoteza nafasi zote za uongozi. Nakumbuka hapa kuna kipindi kina Seif Sharif na kundi lake lote walinyang'anywa kadi tu, wakapoteza kila kitu. Mansuri hapa kanyang'anywa kadi tu, kapoteza kila kitu kwa mambo hayo hayo. Sasa leo we are not serious katika kuwasimamia. Na kwa nini si serious?
Viongozi waliotangulia mbele hawaonyeshi mfano. Baadhi ya viongozi hawajui mapinduzi, hawajui muungano. Leo ni viongozi wanashika mamlaka, wanasema watafuata maadili. Chama wanakijua, hiyo CCM hawaijui. Wao wamechukulia kadi, wamepata uongozi tu. Kuto kukataa kuichangia serikali ukiingiza biashara zako. Ni meja wakati wa Magufuli kitu kama hicho uthubutu kufanya. Na hivi sasa hivi kwa Samia hufanyi. Si tumeelewana? Kwa kiongozi ndio ile maadili miko. Kwa kiongozi wa kitaifa, bwana wewe ni kusamehe kila kitu, uachie wananchi. Unataka utajiri, acha uongozi, ukafungue kampuni kuendeleze. Lakini leo mtu anapata nafasi siku tatu tu, ajenga palace. Ajenga palace tena na mbwa kufuga. Watu hawana ruhusa kwenda huko, bali walinzi watakao kuwepo kwa wampate. Kwa hivyo maadili na miko ya viongozi sasa hivi haipo, ni maneno ya mdomo, si vitendo. Watu hawafanyi. Nimewahi kusema kwamba ujenzi wa taifa na moyo wa kujitolea katika shughuli za kujitolea umepotea sasa hivi. Kwa nini umepotea? Maskini ya Mungu yoyote akishapata ngazi ya kitaifa anaanza kukimbia katika ujenzi wa taifa, hashiriki, si mkewe, si mwanawe, si ndugu yake. Lakini matunda ya umma, ile keki, anashiriki kuila. Tena anatoa fungu yeye, anampa na mwanawe na ndugu yake. Sasa hii ni mifano ambayo wewe hata kama ukinyamaza, wananchi wanajua.
Jina naitwa Huda Saidi Mohamed, natokea tawi la Vuga, ni katibu wazazi. Kama mimi ni mzazi, uchungu wa mwana ujua mzazi. Kwa hiyo na mimi napinga maneno aliyosema huyu mwanachama Baraka Shamte kumtukana rais wetu. Sisi hatuko pamoja naye na tunakanusha maneno kama haya. Hatukupendezewa kabisa, tunalani kabisa vikali. Kama waliokoka wakatukana wengine na wakatoka, na yeye anaonyesha hawezi tena kukaa kwenye chama, na si mwenzetu, tunamkanusha kabisa, hatuna haja naye kabisa.
Naitwa Ramadhani Mzee Khamis, kwa jina jingine Nyawange, ni mwenyekiti wa wadi ya Mnazi Mmoja Kikwajuni. Nalani vikali sana kwa matamshi alotoa ndugu Baraka kwa kumkashifu rais wetu na kutoa maneno ya kashfa. Viongozi wa juu wa kuanzia mwenyekiti wa mkoa, wilaya hadi tawi na wadi achukuliwe hatua ya nidhamu kwa matamshi yake aliyotoa.
Yusuf Ali Abdallah ni katibu wa tawi la CCM Kikwajuni Bondeni. Kwa mujibu wa katiba na sheria ya Chama cha Mapinduzi, kama sisi ni matawi, tawi langu la Kikwajuni Bondeni tunalaani na tunapinga vikali tamko la aliyekuwa katibu wa CCM itikadi na uenezi wilaya ya Mjini, ambaye sasa hivi yuko makao makuu, ni mzee wa chama. Tunapinga kwa kauli zake alizomtukana rais, kalizalilisha Chama cha Mapinduzi, kamzalilisha naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magodi, na vile vile kamzalilisha Chama cha Mapinduzi pamoja wilaya, mkoa hadi jimbo. Kwa hiyo tunaomba kama sisi ni matawi na wana CCM, tunaomba wilaya, mkoa hadi taifa, kwa matamko ambayo walioyatoa ni moja kwa moja kwa sheria za Chama cha Mapinduzi, tunaomba huyu mtu kishajifukuzisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kumtukana rais ni sawa sawa na kumtukana na kujitukana yeye mwenyewe pamoja na mkewe. Kwa maana hiyo tunaomba ichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na katiba. Vikao vya kamati ya maadili vikae kuanzia tawi, jimbo, tawi lake ambalo unaloishi, jimbo ambalo unaloishi, wilaya hadi mkoa, ili tuweze kufikia mwelekeo uliokuwa mzuri. Kwa maelezo haya nasema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Ismail Malik Mohamed, ni mwenezi wa jimbo la Kikwajuni. Kama jimbo sisi tulivyoipata hii clips na Na tulivyoisikia imetusikitisha sana. Mwanzo alikuwa kiongozi wa wilaya ya Mjini, mwenezi, na baadaye kuondoka kwenye uongozi kuwa mwanachama wa kawaida. Haipendezi, haipendezi kwa mtu kama yeye, mwanzo alikuwa kiongozi, leo kumkashifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Kwa hiyo sisi kama jimbo, kwanza tunaomba wilaya, mkoa pamoja na taifa hili walichukulie liwe kubwa, aondoshwe ndani ya chama. Maneno aliyosema Baraka Shamte kwa kweli ni kumkashifu rais wetu wa Zanzibar, jinsi anavyojitahidi rais wa Zanzibar kuweka amani ndani ya nchi hii, kupita kila sehemu walipo wananchi kutafuta suluhu. Rais wetu wa Zanzibar ni rais ambaye sasa hivi anapita chini mpaka kufika kwa watu. Leo unakwenda kumkashifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunaomba, tunaomba tena tunaomba sana, huyu mtu hatumtaki kwenye chama, aondoshwe kwenye chama. Walikuwepo wingi kama hawa kina Nasoro Moyo na wengine na wengine, lakini huyu sasa amefurutu ada. Sisi kama jimbo tunaomba achukuliwe hatua na aondoshwe ndani ya chama chetu, hatumtaki. Hizi salamu tunaomba sifike mpaka taifa, hatumtaki kwa kumkashifu rais wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!